Ya vijana wa mtaa hii ya Bondeni, tunashukuru sana. Hawa vijana wamefanya kitu ya maana sana, kupanga iftar kwa mwaka ya pili mfululizo. Tunashukuru Mungu sana. Na hawa vijana sisi kama serikali tunawapatia nguvu, na tunataka mwaka ujao Mungu akitufikisha hii iftari kuwe kubwa zaidi. Na hii vile kuna umoja hapa, tungependa umoja hii pia idhihirike kwa mambo mengine, ili pia tuangalie mtaa wetu vile inakaa. Kwa hivyo ni jambo la busara sana, tuunge hawa vijana mkono, na tunasema asante sana kwa kila mwenye amesaidia, wale wametoa shilingi 1, shilingi 2, wenye kupika kina mama huko jikoni, watoto ambao wamejumuika na sisi hapa, kila mwenye amehudhuria hapa, Mungu awazidishie, Mungu awabarikie. Yetu kusema asanti, na mwaka ujao inshallah tutaipanga ipangike iwe kubwa zaidi. Asanteni. Wa serikali wajumuike na sisi. Kitu ya maana kwa hii iftari ya leo, hawaku limit Waislamu peke yao, wamealika pia mandugu zetu wa Kristo ambao wanaishi katika hii mtaa na tumejumuika nao kwa pamoja. Pia nimefurahi kuona kuwa wameshirikiana na shirika la Caring is Sharing ambapo walitoa msaada chakula kwa akina mama wazee ambao ni Waislamu na wale ambao pia si Waislamu, ili waweze kufaidika na kufurahika pamoja. Yangu ni kuwaomba watu wa Bondeni tuzidi kupendana, tushikamane, tuwe kitu kimoja. Na hasa wakati tunaelekea kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan katika sikukuu yetu ya Eid, tunaomba tukumbuke wale wenzetu ambao hawana uwezo, hasa mayatima, mama wazee na wajane, ili wakati sisi tunafurahia sikukuu pia wao wapate kufurahia. Kama mtu anajua labda uko na nguo, uko na chakula, uko na hali ambayo Mungu amekuwezesha, kumbuka jirani yako kando, bila kuangalia dini yake, kabila yake au rangi yake, ili sikukuu yetu ya Eid itakapofika kila mmoja tuweze kufurahia na kusherehekea kwa pamoja. Kwa hivyo asanteni sana, na pia nafikisha salamu ya Mheshimiwa Gavana wetu na mbunge wetu Mheshimiwa Gikaria. Wamefikisha salamu zao na wanatakia Waislamu wote Saum Makbul na Eid Mubarak insha Allahu Taala. Asanteni sana.